Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mahitaji ya damu salama katika benki ya damu kanda ya magharibi mkoani Tabora yametajwa kuwa ni makubwa kutokana na athari za janga la korona lililotikisa zoezi la ukusanyaji wa damu. Hayo yamebainishwa wakati jumuiya ya tabia njema za Kiislamu JAI mkoani humo ilipojitolea kuchangia chupa 65 za damu katika hospitali ya rufaa mkoani Tabora ya Kitete, ambapo wametoa wito kwa wananchi kuendelea kujitolea damu katika hospitali kutokana na kuongezeka kwa uhitaji.
Tumevutiwa sana kufanya zoezi hili kutokana na matatizo na majanga mbalimbali yanayotokea kwa watu na jamii tofauti tofauti, hasa wakina mama na watoto katika ukosefu wa damu.
Tunachangia damu ili tunusuru maisha ya wenzetu, lakini ni pamoja na maisha yetu. Yawezekana leo mwenzangu akaugua, damu yangu mimi ikamsaidia, ama nikaugua mimi mwenyewe, damu yangu ikarudi kunisaidia mimi. Kwa hivyo kuna umuhimu sana katika zoezi zima la uchangiaji damu.
Kwa siku ya leo tumefanikiwa kupata wachangiaji wa damu ambao wameweza kushiriki kuchangia damu watu 65. Kwa maana ya kwamba tumepata chupa 65 za wachangiaji wa damu kwa siku ya leo. Katika kituo chetu cha Mpango wa Taifa Damu Salama au kituo cha Damu Salama Kanda Magharibi Tabora, tunao lengo letu la ukusanyaji wa damu. Kwa mwezi huwa tunatakiwa kukusanya jumla ya chupa 1208 ambazo tunaamini tukifanikiwa kuzipata hizo zinaweza ikatosheleza mahitaji ya damu kwa wagonjwa wetu ambao wanahitaji kuongezewa damu. Na kwa mwaka mzima takriban chupa za damu 15,000 zikipatikana, kwa 100% tunaamini kwamba tunaweza tukawa tumekidhi mahitaji yote ya wahitaji wa damu katika kituo chetu.